Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wengi mnakumbuka kwamba vyama vya upinzani vikiongozwa na Zitto Zuberi Kabwe wamefungua kesi mahakamani kupinga muswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Kesi ambayo ilifunguliwa na wapinzani katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam itaendelea mapema hiyo kesho Jumatatu katika mahakama hiyo itakapotoa uamuzi wa kusikiliza ama la. Kwamba Jumatatu sasa ya kesho mahakama itaamua kwamba isikilize hii kesi ama la. Uamuzi huo ulitolewa jana sasa katika mahakama, ulitolewa katika mahakama hiyo na Jaji Benhard Masud wakati wa mabishano ya kisheria kuhusu uhalali wa mahakama kusikiliza shauri hilo ama la. Upande wa serikali uliwasilisha hoja 10 za kupinga kesi hiyo iliyofunguliwa na Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa ACT Wazalendo na wenzake kwa niaba ya vyama 10 vya upinzani kupinga mswada huo. Upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili wa serikali mkuu Maki Mulwambo ulidai kuwa mhimili wa mahakama hauwezi kuingilia muhimili wa bunge katika kujadili mambo yake. Alidai kuwa mahakama inaweza kujadili sheria iliyotungwa na bunge na si mswada ambao haujapitishwa kuwa sheria, hivyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo kwa kuwa ni mswada. Katika hoja nyingine alidai kwamba waombaji wamewasilisha maombi yao bila kuwako kiapo chochote mahakamani hapo, kwa sababu hiyo pekee shauri hilo linakosa nguvu ya kisheria na linapaswa kuondolewa mahakamani. Alidai kwamba wabunge wana uwezo wa kutoa maoni ya marekebisho ya mswada huo bungeni au kuwasilisha hoja binafsi kwa ajili ya kuwasilisha kwa wananchi na kusikilizwa. Kwa upande wa watoa maombi ukiwakilishwa na wakili Mpoki Mpale ulidai kwamba kifungu cha ibara ya 5 kwenye katiba kinaipa mahakama mamlaka ya kutengua sheria au hatua yoyote itakayochukuliwa na serikali au mamlaka yoyote kwa kukiuka haki, uhuru na wajibu kama ilivyoainishwa ibara ya 12 na 28, 29 kwenye katiba. Adai kuwa katiba inatoa mamlaka kwa mahakama kusikiliza shauri hilo kwa sababu inatoa nafasi kwa mtu yoyote anapoona haki inavunjwa au katiba kuvunjwa, hivyo kufungua kesi na sio lazima mpaka iwe sheria. Ilielezwa kuwa ni kweli muhimili una haki ya kutoingiliwa, lakini kinga ya bunge si kamili kwa kuwa kuna vitu ambavyo bunge limekosea na kupingwa mahakamani. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Hatma ya kesi hii kwamba isikilizwe ama isisikilizwe ama itupiliwe mbali ni hapo Jumatatu hii ya tarehe 14. Niambie hapo nini maoni yako. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.